Kijana, kijana jasiri, jasiri.
Yaani siku ya leo nimekelekwa sana. Mwalimu kaniadhibu kisa sijafanya homework zake. Kwa hiyo nimeamua nije huku nikae kuanzia sasa hivi mpaka jioni nende nyumbani.
Yaani mwalimu kakuadhibu kisa homework tu?
Ndio.
Na jana ilikuwa ni Jumapili weekend. Kwa nini usifanye hiyo homework? Anyway, lakini ungekuja mimi ningekufundisha.
Naweza.
Mbona hivyo ndio vitu vyangu? Ningekusaidia na ukakaa vizuri kabisa.
Sawa.
Sema nini? Ingia ndani basi, kwa sababu hapa nje unapokaa sio sehemu salama kabisa. Vipi Tom?
Unajua nini? Unachokitafuta utakipata. Yaani hivi karibuni tu utapata majibu yake. Hivi hichi ninachokiona ni macho yangu ama naota?
Ulichokiona wewe ndicho ulichokiona, na hakuna mtu mwingine yote ambaye ameona. Sasa nikisikia kwa mwingine, wewe ndio utakuwa umesema.
Wewe ni ndugu yangu. Kwa unapoingia katika shimo ni lazima nikusaidie kukutoa. Ila kwa hili mwanangu nakosea sana. Huyu binti ni mwanafunzi. Mimi nilikuja kwako kwa sababu ya kuongea naye mali matatu. Lakini kwa kuwa una demo hapa ndani, mimi najichenga.
Umesikia nini? Tom, mimi nawe tutaongea baadaye. Umeelewa vizuri? Sasa niko na issue zangu nyingine. Tutaongea baadaye mimi na wewe. Tutaongea baadaye? Tutaongea baadaye hata kwenye simu kaka.
Mabonye ya Bergeje. Yeah. Fresh mwanangu. Baridi.
Nimefurahi sana kukuona anko.
Hata mimi pia nimefurahi kukuona sana Baraka. Vipi? Masomo yanaendeleaje shuleni? Unasoma kweli wewe?
Ndio nasoma.
Mimi nataka usome Baraka, ili mradi baadaye uje kwa msaada mkubwa sana katika familia yako. Yaani umsaidie mama yako pale nyumbani. Sio, umenielewa? Utaposoma kwa bidii utayatengeneza maisha yako kwa bora zaidi hapo baadaye. Lakini usiposoma kwa bidii utafeli mitihani, alafu pia utafeli maisha. Kwa hiyo mimi nataka uwe kama baba yako alivyokuwa tajiri, ana pesa. Baraka. Baraka.
Naam anko.
Una shida gani? Mbona umepoteza furaha ghafla?
Anko, siwezi kuwa kama baba. Baba ana roho mbaya. Hanipendi wala kunijali. Mimi nahangaika huku. Naonekana kama chokola. Baba anafurahia maisha na mtoto wake wa kambo.
Hapana Baraka, usiseme hivyo. Baba ni baba siku zote katika maisha. Hata kama awe simba, ni baba yako huyo. Kuna wengine hawana hata baba, hawajawahi kuona nyuso za baba zao wala kusikia sauti za baba zao. Ila wewe umebahatika kumwona baba yako na kusikia sauti ya baba yako. Usimzungumzie vibaya hata siku moja, wala usimkashifu. Pesa, magari, nyumba, hiyo ni sehemu tu moja ya maisha ya kupita, havitodumu kamwe. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya ni kusimamia na kupigana kwa ajili ya mama yako. Nikutakie pole sana Baraka.
Asante.
Kwa changamoto ambazo unazipitia, inatakiwa uendelee kuwa shupavu hivyo hivyo. Usikate tamaa hata siku moja. Moyo wa kijasiri wa kiume hautakiwi kurudi nyuma. Endelea kupigana na kumpigania mama yako. Kuhusu swala la baba yako, wewe endelea kuvumilia. Ipo siku atakuja kubadilika. Umenielewa?
Nimekuelewa anko.
Sawa, wewe rudi nyumbani kwa sababu mama yako nishamtoa nje asubuhi. Kwa hiyo uende ukafanye usafi, umsaidie mama yako.
Na umpikie chakula.
Sawa anko.
Sawa, nakutakia safari njema.
Na pia nakutakia kazi njema.
Una akili sana Baraka.
Nurati, njoo. Mwanangu, mbona umechelewa kurudi nyumbani? Kwani una shida gani?
Nilikuwa kwa mwanaume wangu. Mwalimu alinipiga kisa sijafanya homework yake. Na sababisha yote mama ni wewe. Ungemwachia chizi anisaidie mimi ningepigwa. Cheki nilivyoumia.
Pole mama.
Asante.
Kwa hiyo mwanangu, una mwanaume alafu mimi mamako sijui? Sawa, hakuna mwanamke mdogo. Naamini mwanangu wewe ni mkubwa. Kwa hiyo usijali kwa hilo na wala usihofu. Ila huyo mbwa huyo mtumie akufanyie kazi zako vizuri, sawa? Tena umpelekeshe kweli kweli, usimuonee huruma.
Sawa.
Kama mimi nilivyokuwa sina huruma, basi na wewe uwe hivyo hivyo.
Sawa.
Mume wangu, karibu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Nurati, hizi ni saa ngapi? Sinakuuliza?
Banulati.
Siongei na wewe, naongea na mwanangu.
Sasa swali gani unamuuliza mtoto? Kwani usimuulize taratibu ukajua kapata na changamoto gani?
Saizi ni saa ngapi? Mimi sinakuuliza.
Baba, nilikuwa nasoma masomo ya jioni. Wakati narudi, usafiri ulikuwa shida, ndio maana nikachelewa.
Ina maana kwa sasa unasoma shule hadi usiku. Unarudia nyumbani kwangu usiku.
Banulati, hebu acha kumfokea mtoto.
Mama Nurati, hebu usiruhusu hivi vitu kwa mtoto wetu tafadhali. Saizi ni saa 2 usiku. Shule gani saa 2 usiku?
Mtoto sasa amekuelezea changamoto aliyoipata au?
Sawa, mimi nimeelewa. Lakini Nurati, isijirudie tena hii tabia kurudi hapa usiku. Iwe mwanzo na mwisho. Pia nakuahidi nitalifanyia kazi ile jambo la usafiri. Nitahakikisha upate usafiri wa uhakika ili ufike nyumbani mapema, kwa sababu usiku huu na mtoto wa kike ni hatari. Sawa sawa?
Sawa baba.
Hapo umeongea mume wangu.
Wacha nikapumzike ndani.
Sawa.
Aya mwanangu, nenda kaoge, babako asije kukushtukia, sawa?
Sawa.
Ila hiyo michezo unayocheza kuwa makini, sawa mwanangu?
Okay mami, I promise.
Okay.
Amina.
Baraka mwanangu,
Na mama.
hauna tofauti na baba yako. Unanikumbusha mbali sana. Wakati huo wa nyuma baba yako alikuwa kabla ya kula lazima akiombee kwanza chakula. Nakupenda sana mwanangu.
Sasa mama, baba angekuwa mtu mzuri kama unavyosema, angetufanyia hivi, aje kutoka huko kuja kutembelea hapa au kutuletea tu hela.
Jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri.
Mpaka mimi nitoke nenda kufanya kazi kwake, atanigea hela kukidhi mahitaji yetu ya nyumbani. Baba ana roho mbaya sana.
Baraka mwanangu,
Na mama.
binadamu siku zote huwa anabadilika. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Baba yako alikuwa mtu mwema sana, alikuwa anasaidia watu, haijalishi anamjua ama hamjui. Yeye alikuwa mtu wa msaada tu. Hivyo usimhukumu mtu bila kujua anapitia changamoto gani. Tuwe na subira mwanangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Wahenga wanasema usikijaji kitabu kwa gamba lake la nje. Hivyo mwanangu, kila binadamu anabadilika. Hata wewe utakuja utabadilika. Unaweza ukabadilika ukawa mwema zaidi au ukawa mbaya. Hata mimi mama yako hapa unavyoniona nimebadilika. Mwanzo nilikuwa naongea, natembea, nafanya kazi zangu zote, lakini leo hii wewe ndo unanifanyia kazi zangu zote. Miguu yangu imekuwa wewe mwanangu.
Sawa mama, napambana kwa ajili yako. Ipo siku utabadilisha maisha nyumbani. Usilie mama yangu. Kunywa uji, shaombea.
Mke wangu, siku ya leo naona kama siko sawa.
Kwa nini?
Nimezoea kila siku mwanangu Nurat lazima nigongee nimpatie pesa ya shule, lakini leo sijampatia hela ya shule na saizi ni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ina maana mwanangu ameenda shule bila pesa au hajakwenda shule?
Oh. Nurati yupo, hajaenda shule. Anajisikia vibaya maana kashafikia hali ya usichana, kwa hiyo tumbo linamsumbua. Si unajua sisi wanawake ya, ndio maana nikaona tu asiende apumzike, hivyo kalala, yuko ndani.
Ina maana anaumwa?
Ya, anaumwa.
Oh. Ah. Unajua nampenda sana mwanangu na sipendi apate shida. Sasa inabidi tumpeleke hospitali, lakini kabla ya hospitali naomba nimpigie simu mwalimu wake.
Haina haja. Mwalimu anataka kumpigia wa kike wa kiume?
Mwalimu wa kiume yule wa darasa.
Hapana. Yaani huu ugonjwa unaoumwa Nurati sio kumwelezea mwanaume, ila usijali mume wangu, nitampigia madamu wake, nitamwelekeza kila kitu.
Okay, sawa. Sasa na kuhusu hospitali?
Kuhusu hospitali usipate shida. Nitampatia tu dawa za maumivu, atakaa sawa, kwa sababu ni matumbo yetu sisi wanawake tunajijua.
Atakaa sawa kweli?
Atakaa sawa mume wangu, wala hata usijali.
Okay. Sawa. Acha basi mimi niwahi kwenda kazini, lakini nikifika kazini nitakutumia kidogo pesa ili ikusaidie.
Sawa.
Sawa? Acha basi mimi niwahi kazini na majukumu mengi sana.
Pole mume wangu.
Asante.
Sawa.
Baadaye.
Sawa mume wangu, uwe na siku njema.
Asante sana.
Haya, nakupenda mume wangu.
Unishindi mimi.
Yes. Hicho ndio nilikuwa nakitaka. Ampende mwanangu mimi na sio mwanae.
Matikiti.
Niambie.
Mimi naomba turudie mchezo. Maana toka siku ile akili yangu haijakaa vizuri.
Wala hata usijali. Kikubwa ni sapampa. Kama una pesa twenzetu tukabaluzi.
Pesa kwangu sio tatizo. Kwani kuna unahitaji shilingi ngapi?
Kwangu 25,000. Gesti unalipa wewe.
Asubuhi kumekucha, minaziwa za pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea, imani inanipa.
Mimi nataka guest. Nyumbani kwako, nakumbuka ile siku basha yako. Je, pale angenikunja?
Wewe naye unamuogopa. Twende tu nyumbani. Au unasemaje?
Twende guest.
Basi sawa.
Na kwa hapa mtaani kuna guest gani nzuri ambayo ina mandhari mazuri ndani? Kuna feni, kuna maji.
Hilo swala la gesti niachie mimi. Gesti zote mimi nazijua. Twende pale Mabululu Lodge.
Sawa.
Hilo limeisha. Nahitaji leo unipe kiuno feni.
Usijali, sio kiunofeni tu. Yaani utapata vitu leo. Tuanze tu basi.
Poa.
Umekojoa kwenye simenti. Unaona mimi mfanyakazi wako?
Kwa katika nyumba wewe ni nani? Si mfanya kazi?
Lakini ulichokifanya sio staarabu.
Kwa hiyo nataka mimi kasafishe.
Hapana.
Sasa
Nimekuja kukwambia ulichokifanya sijakipenda.
wewe mshenzi nini? Yaani mimi nitoke hapa ndio chooni kasafishe, una akili kweli? Wewe chaji eh?
Kuna nini hapo? Mbona nasikia zogo?
Si huyu limeenda chooni limechafua chafua linaniambia mimi kasafishe.
Hivi wewe mbwa, mbona unapenda sana kunichokonoa chokonoa? Mbona unapenda sana kunifatafata? Hivi unijui wewe? Yaani unatoka huko unachafua choo, unakuja kumsikilizia mwanangu. Wewe koma wewe mtoto, wewe koma. Tena koma kidogo kidogo mpaka uzoe. Unijui?
Hapana mama.
Nakuuliza hunijui?
Hapana mama.
Subiri. Ngoja. Mshenzi mkubwa wewe. Naona ulikuwa unijui. Sasa kwa taarifa yako, hiyo ni trailer. Picha kamili inakuja. Wewe tena kaa mbali kabisa na mimi. Kaa mbali na mtoto wangu. Sijui unanielewa?
Sawa mama.
Sawa. Shenzi mkubwa wewe.